Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa ba'd.
Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salam Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sambamba na ahli zake na masahaba zake wa mansara ala nahjihim ila yaumiddin, na kila atakayepita katika njia yao mpaka siku ya mwisho. Ayuha nasu ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wakadhalika nufassilu al-ayat walitastabina sabilul mujrimin. Anasema Allah tabaraka wa ta'ala, na hivyo hivyo ndivyo ambavyo tunavyozipambanua aya zetu ili iweze kubainika njia ya watu waovu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, suala la upambanuzi wa aya ndani ya Qur'an, moja katika malengo waweze kubainika ni kina nani waovu. Kadhalika anasema al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah, afdalu sadaqati ta'limu jahilin au iqadhu ghafilin. Anasema rahimahullah kwamba sadaqa iliyokuwa bora ta'limu jahilin, ni kumfundisha mjinga, au iqadhu ghafilin, au kumzindua yule aliyeghafilika. Ameyataja maneno haya katika Majmuu Rasail juzu ya kwanza ukurasa nambari 186. Kutokana na maneno ambayo yametujia katika meza yetu kutoka kwa kijana mmoja anaitwa Muhammad Bachu, Allah muongoze, aliyoyazungumza kuhusiana na semina ya Moshi. Ametaja maneno kama vile majawabu yake kutokamana na yale yaliyojiri katika semina ya Moshi. Na sisi biidhnillahi subhanahu wa ta'ala katika majlisi hii ya kwanza tutaita al-ajwibatul kafiyatu ala man tashayyakha qabla an yushayyikhahu Allah, majawabu yenye kujitosheleza kwa yule ambaye amejipa ushekhi kabla Allah subhanahu wa ta'ala hajampa huo ushekhi. Hii itakuwa ni anwani ya silsila ya majibu kuhusiana na yale ambayo ameyazungumza Muhammad Bachu hadahu Allah, Allah muongoze, ambapo ukisikiliza ile audio yake inakaribia lisali moja au ina lisali moja, na amezungumza maneno ambayo lau kama utachunguza vizuri audio yake utagundua vitu viwili. Kitu cha kwanza utakachogundua, ima hakuelewa makusudio ya shekhe katika kujibu lile swali, au kitu cha pili utakachogundua, huenda alielewa lakini akaamua kufanya talbisi tu kwa watu. Hivi vitu viwili unaweza kugundua kimoja katika vitu hivi viwili, kwa sababu namna anavyokwepa maneno, namna yalivyoletwa, alafu akayaingiza kule anakotaka yeye, alafu kisha akalazimisha kutumia dalili, kauli na fatawa za wanawachuoni kwa ajili ya kuwafiki maneno yake, lakini maneno ya kweli ya uhalisia namna alivyoyakwepa, na haya tutakuja kuyabainisha biidhnillahi subhanahu wa ta'ala katika kikao chetu hiki cha leo. Tayib, lakini ukichunguza vizuri utagundua kwamba kilichopelekea hilo la yeye ima kutokuelewa makusudio ya majawabu yaliyotolewa ni kukurupuka kwake katika kujibu, ile tasarru aliyokuwa nayo katika kutoa majawabu. Na haya utayagundua ukisikiliza katika klipu yake dakika ya pili kuanzia sekundi 45, anasema hadahullah kwamba kuna jambo limejitokeza, kuna jambo limejitokeza na hili linapaswa lizungumzwe haraka haraka bila kucheleweshwa. Kwa hiyo inawezekana pia yeye aliona kwamba azungumze haraka haraka bila kuchelewa, huenda hiyo ndio ikawa sababu yeye kukurupuka kwake, akashindwa kuelewa na kutafsiri yale maneno yaliyotokea. Haya tutabainisha katika kikao hiki biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, katika kumjibu majawabu haya ambayo al-ajwibatul kafiya ala man tashayyakha qabla an yushayyikhahu Allah. Anasema hivi maneno yake Muhammad Bachu kwamba maneno machafu Yaani katika maneno yake na Muhammad Bachu aliyazungumza, ukisikiliza vizuri utagundua amezungumza maneno machafu, maneno ya utovu wa nidhamu aliyoyasema Muhammad Bachu dhidi ya watu ambao wamemzidi umri na umri wao wanaweza wakazaa mtoto kushinda hata yeye. Yaani watu ambao wana umri mzito, umri mkubwa. Amezungumza maneno machafu ambayo ni ngumu sana kuamini kwamba maneno haya yametoka kwa kijana ambaye amelelewa katika malezi ya dini, amelelewa katika malezi ya kuheshimu wakubwa. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi, laisa minna man lam yarham saghirana wala yahtarim kabirana. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam, si katika sisi man lam yarham saghirana, yule mdogo yule mkubwa ambaye hamuhurumii mdogo wetu, wala yahtarim kabirana, na wala yule mdogo ambaye hamuheshimu mkubwa wetu, huyu si katika sisi. Ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bali Mtume alayhi salatu wassalam alijipamba na sifa hiyo. Hadithi kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu, ameitaja hadithi hii al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anasema Anas bin Malik, lam yakun an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam sababan, mwenye matusi, wala fahashan, wala mchafu, ni maneno machafu na vitendo vichafu, wala laanan, wala mwenye kulaani laani ovyo. Hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hiyo kuwa ndiyo sifa yake. Lakini cha ajabu kwa Muhammad Bachu, anakwenda kinyume kabisa na tabia za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Badala yake anawadharau watu, badala yake anawatukana watu, badala yake anawatamkia watu maneno mabaya, watu ambao wanaweza, yani umri waliokuwa nao wanaweza wakazaa mtoto yani kama yeye au zaidi yake yeye, lakini yeye hakulijali hilo. Maadamu alikusudia shari, basi akawatukana, akawabeza, akawasema vibaya watu hao kwa majina na kwa sifa ambazo hawakustahiki kabisa kuitwa mashekhe hao. Kwa hiyo tutaanza kubainisha moja baada ya nyingine ili tuweze kuona hiki kinywa kichafu cha Muhammad Bachu namna gani ambavyo alivyowakosea adabu mashaikh, Allah awahifadhi. Sehemu ya kwanza, Muhammad Bachu kuonyesha kwamba ni kijana ambaye amekosa malezi ya dini au alipata malezi ya dini lakini akayakengeuka, akatafuta malezi ya kihuni huko mitaani, kisha akaja akaingiza katika dini. Ni pale ambapo alipoita mashekhe kina Sheikh Abu Hashim, Sheikh Abul Fadli, Allah awahifadhi, na wengine katika mashaikh, alivyowaita kwamba hawa ni mijitu, hawa ni mijitu. Walikuwa pale Sheikh Abu Arqam ambaye ni watu wazima kweli kweli, lakini yeye anawaita hawa wote kuwa ni mijitu. Haya ameyazungumza katika audio yake. Ukimsikiliza Muhammad Bachu amewaita masheikh hawa kuwa ni mijitu, kwamba bado mnaendelea kudanganyika na mijitu hii.
Wewe umetuliza moyo wako kwa mijitu hii.
Anasema kwamba bado wewe Muislamu umetuliza moyo wako kwa mijitu hii, yani anawakusudia wa mashekhe kuwa ni mijitu. Bado wewe Muislamu umetuliza moyo wako kwa mijitu hii.
Bado ndugu yangu Muislamu,
Nimsikiliza katika maneno yake anayozungumza, anasema bado wewe ndugu yangu Muislamu umetuliza moyo wako kwa mijitu hii.
Muislamu wewe
Haya ndiyo maneno aliyozungumza Muhammad Bachu.
umetuliza moyo wako kwa mijitu hii.
Haya ndiyo maneno aliyozungumza Muhammad Bachu kunako hawa mashaikh.
Umetuliza moyo wako kwa mijitu hii.
Haya ndiyo maneno yake kwamba bado wewe Muislamu umetuliza moyo wako kwa mijitu hii.
Umetuliza moyo wako kwa mijitu hii.
Sasa haya si maneno ya mtu ambaye amefunzwa adabu au amelelewa katika mazingira ya adabu. Haya ni maneno ya mtu ambaye ana kinywa kichafu, ana maneno machafu, ana adabu mbovu. Kadhalika pia ukimsikiliza Muhammad Bachu, Allah muongoze, wakati akimtaja Sheikh Abu Hashim alimfananisha Sheikh Abu Hashim na mumunye, ni tunda fulani hivi, dude kubwa hivi, yani linazidi kukua na linazidi kuharibika. Akamfananisha Sheikh Abu Hashim na mumunye. Ni mtu ambaye ana umri mkubwa sana Sheikh Abu Hashim, Allah muhifadhi, ambaye ana uwezo wa kupata, ana uwezo wa kumzaa hata huyo Muhammad Bachu Yani kwa maana kwa umri wake anaweza akazaa mtoto, anaweza akawa na mtoto zaidi ya hata Muhammad Bachu, lakini kwa sababu ya kutojali hilo akaamua kwa chuki na uhisbia alionao akamnasibisha, akamsananisha Sheikh Abu Hashim na kitu kinachoitwa mumunyi. Msikilizeni namna alivyozungumza maneno haya hatari.
Lakini sio mzee, akawa mzee kama mumunye. Ili kile likipevuka likipea mumunye ndio linakuja kuharibika ukubwani. Tumuombe Allah tabaraka wa taala awafikishe mzee. Kazungumza maneno hatari na anakwenda kuharibika kila siku zikienda. Kwa nini?
Kwa hiyo anasema kwamba lakini sio mzee, mzee anakuwa kama mumunye. Alafu kisha mwisho kabisa maneno yake akaja kumwashiria nani alikuwa anamkusudia, akasema tunamwomba Allah tabaraka wa taala, akamtaja Sheikh Abu Hashim hapo. Kwa hiyo akamfananisha Sheikh Abu Hashim na kitu kinachoitwa mumunye. Hii si tabia nzuri kwa mtu mzima, mtu aliyekuzidi umri, mtu ambaye amekutangulia wewe katika kuzaliwa kwa hikma na nini, kumfananisha na mumunye. Hili si jambo la sawa, ni makosa na wala haitakikani watu kufanya mambo kama haya kwa sababu ya chuki walizonazo.
Lakini sio mzee, akawa mzee kama mumunye.
Anasema sio mzee akawa mzee kama mumunye.
Lakini sio mzee, akawa mzee kama mumunye.
Haya si maneno ya sawa ya kumfananisha Sheikh Abu Hashim na kitu kinachoitwa mumunye. Hii si jambo la sawa, haya ni makosa yanatakiwa yabainishwe.
Lakini sio mzee, akawa mzee kama mumunye. Ili kile likipevuka likipea mumunye ndio linakuja kuharibika ukubwani. Tumuombe Allah tabaraka wa taala awafikishe mzee. Kazungumza maneno hatari na anakwenda kuharibika kila siku zikienda. Kwa nini? Ujadida tu ndio unamsumbua.
Kwa hiyo mwishoni kabisa akamtaja Sheikh Abu Hashim kwamba anaendelea kuharibika kila siku inavyozidi kwenda kwa sababu ya ujadida unamsumbua, kwa maana kwamba mumunye linaharibika kadri inavyozidi kuwa. Mwisho kabisa akamtaja Sheikh Abu Hashim katika mfano huo, akaleta wajibu wake. Haya ni makosa na wala haifai watu kunyamazia makosa kama hayo. Kadhalika pia akazungumza maneno mengine ya ajabu akisema kwamba, akitumia maneno lugha kali kwamba hizi ni fikra za kipumbavu, fikra za kizembe, yani maneno ambayo mtu daia anayelingania kwa Allah tabaraka wa taala hawezi kuwa na maneno machafu ya sampuli kama hii. Akayazungumza hii katika audio yake katika kuonyesha kwamba ni mtu mwenye chuki na amesikiliza audio ile katika sura ya chuki.
Na hizi hatari ndizo ambazo mimi nataka kuzitaja hapa na kuzielezea kidogo, ili Muislamu atakayemsikia Sheikh Abdul Qadir, Sheikh Abu Hashim asije akabeba fikra potofu, fikra za kipumbavu, fikra za kizembe.
Unaona maneno haya, haya si maneno ya sawa, kwamba fikra za kipumbavu, fikra potofu, fikra za kizembe. Haya maneno si ya sawa. Haya maneno hayatoki kwa mtu dai. Kinywa kisafi kilicholelewa katika maadili bora hakiwezi kutamka maneno kama haya, maneno mabaya kama haya, tena kwa mtu ambaye amemzidi umri hawezi kutamka maneno haya.
Na hizi hatari ndizo ambazo mimi nataka kuzitaja hapa na kuzielezea kidogo, ili Muislamu atakayemsikia Sheikh Abdul Qadir, Sheikh Abu Hashim asije akabeba fikra potofu, fikra za kipumbavu, fikra za kizembe.
Haya maneno hayatoki katika kinywa ambacho kimelelewa katika maadili mazuri. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Mtume alayhi salatu wasallam anasema yule ambaye amemwamini Allah tabaraka wa taala na siku ya mwisho, basi aseme maneno ya kweli ya kheri, au ikiwa hana maneno ya kheri ya kuzungumza, basi ni bora akanyamaza, asizungumze kitu. Ikiwa kweli amemwamini Allah tabaraka wa taala, ni aula kwake yeye kusema maneno ya kweli, na ikiwa hana basi ni bora anyamaze. Lakini huyu ambaye amefikia kiwango cha kuwatusi hivi mashayikh, amefikia kiwango cha kujiona kwamba na yeye amefikia nafasi zao, lau kama utamsikiliza namna ya uzungumzaji wake utaona kwamba ana makosa katika kunukuu, ana makosa ya kilugha ya Kiarabu, namna ya uzungumzaji wake, tena katika sehemu ndogo tu katika masomo ya adabu ambayo wanasoma watu katika level mutawasita, lakini ana makosa mengi sana katika usomaji wake. Nitataja baadhi yake. Alikuwa akisoma shairi la Zuhair ibn Abi Sulma, ambalo shairi hili lina usomaji wake, namna ya usomaji wake. Kuna makosa hapa ya kunukuu, kadhalika kuna makosa hapa ya kilugha ambayo tutakuja kuyabainisha baada ya kumsikiliza maneno yake.
Mmoja katika mashairi anasema, inna sifaha shaykhi la hilman ba'dahu wa inna alfata ba'da sifahati ihlami.
Hili ni shairi. Shairi hili amelitaja Zuhairu Ibn Abi Sulma. Huyu ndio ambaye ametaja shairi hili Al-Muzani. Sasa yeye akalisoma shairi hili kwamba inna sifaha shaykhi la hilman ba'dahu wa inna al-fata ba'da sifahati yahlami. Hivi ndivyo ambavyo yeye aliposoma shairi hili.
Mmoja katika mashairi anasema inna sifaha shaykhi la hilman ba'dahu wa inna alfata ba'da sifahati ahlami.
Ili shairi kwanza kuna makosa ya kunukuu. Neno sifaha au neno safaha mathalan, ili neno linakuja katika wazni mbili, wa fi'alan, na wazni mwingine unakuja kwa wazni wa fa'alan. Zote wazni mbili zinakubalika. Kwa hiyo unaweza ukasema sifahan au ukasema safaha, hilo ni jambo wala halina tatizo. Lakini katika unukuaji wa maneno ya mtu anapozungumza, sharti unatakiwa unukuu kama yeye alivyozungumza, hilo ndilo sharti. Asa Zuhairu ibn Abi Sulma alipolitaja shairi hili, akitaja neno hili sifaha, hakutaja kwa sini kuitia kasra, alitumia wazni wa kisarfu wa faalan, hakutumia fialan. Alisema hivi Zuhairu ibn Abi Sulma, inna safaha sheikhi, hakusema inna sifaha, sema inna safaha sheikh la hilma ba'dahu, la hilma ba'dahu. Hapa kuna kosa sasa lingine mbali na hili la unukuaji, hapa kuna kosa la kilugha ambalo yeye amelitaja.
Inna sifaha shaykhi la hilman ba'dahu wa inna alfata
Anasema la hilman ba'dahu, la hilman ba'dahu, hii si sawa. Inna sifaha sheikhi la hilman ba'dahu, hii si sawa. Sawa sawa katika unukuaji ingesoma inna safaha sheikhi la hilma ba'dahu, la hilma ba'dahu, sio la hilman ba'dahu. Yani makosa. Kosa la kwanza liko wapi? Kosa la kwanza lipo katika hiyo lamu nafi. Ukiangalia hapo katika lamu nafi yake, yeye alichofanya akaiunganisha lamu, yani hakuweka lamu ya kuvuta, alisema la hilma. Ile ni kosa, wala haikuja hivyo, ilikuja la hilma, haikuja la hilma. Kosa lingine pia, hiyo mimu akaitia fathataini, akaitia nini? Fathataini, ili aweze kusoma kwa bau yake, akaweka hapo hukumu iqlabu kama ingekuwa somo la Qur'ani, akasema la hilman ba'dahu, na si sawa hiyo ni la hilma ba'dahu, kwa sababu hiyo la inapotumia inapotokea huko nyuma hapa ina kazi yake. Kwa la hilma ba'dahu na sio la hilman ba'dahu kama ambavyo yeye alivyosoma maneno haya.
wa inna alfata ba'da sifahati ahlami.
Kwa hiyo ukichunguza maneno yake ambayo ameyazungumza, amesema kwamba inna sifaha sheikhi la hilm, inna sifaha sheikhi la hilman ba'dahu.
Katika mashairi
Sawa sawa ni kusoma inna safaha sheikhi la hilma ba'dahu, inna safaha sheikhi. Sasa hapa katika mapokezi imekuja sampuli mbili. Sampuli ya kwanza ni asheikhi imetiwa alifu na lam, sampuli ya pili haikutiwa alifu na lam. Inna safaha sheikhi kwa sampuli ya kwanza mapokezi la hilma ba'dahu wa inna alfata ba'da safahati yahlamu. Kwa hiyo yeye akasoma inna sifaha sheikhi la hilman ba'dahu, la hilman ba'dahu. Haya ni makosa, si maneno ya sawa.
anasema inna sifaha shaykhi la hilman ba'dahu,
La hilman ba'dahu,
shaykhi la hilman ba'dahu
la hilman ba'dahu, ili ni kosa.
ba'dahu
Hakuna maneno hayo kwamba la hilman ba'dahu, la.
ba'dahu.
Sawa sawa ni kusoma la hilman ba'dahu, la hilma ba'dahu, sio la hilman ba'dahu.
Inna sifaha shaykhi la hilman ba'dahu,
Hakuna usomaji huo katika kusoma beti hili la Zuhairu ibn Abi Sulma. Sawa sawa ni asome inna safaha sheikhi la hilma ba'dahu wa inna alfata ba'da safahati yahlamu. Sasa huku mwisho yeye akasema ba'da safahati yahlami, mimu akaitia kasra, akasema yahlami, na shairi limekuja yahlamu kwa dhamma.
inna sifaha shaykhi la hilman ba'dahu wa inna alfata ba'da sifahati ahlami.
Yahlami si sawa, kwa sababu fi'il mudhari haiwezi kuingiwa na kasra isipokuwa katika hali moja tu, hali moja tu. Hali yenyewe itakapokuwa fi'il mudhari hiyo ni majzumun, yani nyuma imetokea harfu ya jazmi, alafu baada ya fi'il mudhari neno la mbele na alif na lam. Katika hali kama hii inafaa fi'il mudhari kuitia kasra. Kwa mfano akasema lam yaktubir risala, lam yaktubir risala, hapo fi'il mudhari itaingia kasra kwa sababu ya wanaochona nasabu wanataja sababu yenyewe ni man'u iltiqa'i sakinaini, ni kuzuia kukutana sakna mbili. Sasa uweze kusema baada safahati yahlami. Kwa nini nakuja yahlami?
Sawa sawa ingekuja baada safahati yahlamu, ungekuja katika sampuli kama hiyo. Hili ilikuwa tu ni sehemu moja, kuna sehemu zingine huko mara katika naibul fa'il na maana makosa, sio ni kama kuna haja ya kupatiliza sana, mara sema Allahumma salli atie shadda sadi hapa, inaweza kusema akasema ni sabqul lisani, tukamwacha haka. Kadhalika kuna suul fahmi, ukichunguza vizuri kabisa katika maneno yake, na hii ndio ilikuwa nukta ya msingi sana. Yeye ana ufahamu mbovu katika kuelewa maneno yaliyozungumzwa au fatwa iliyotolewa. Yeye ufahamu wake ulikuwa ni mbovu sana, hajaelewa nini mjibuji alichokusudia, akakurupuka katika kujibu, na hapa ndipo ambapo yeye alipokosea. Mshairi mmoja wa Kiarabu anasema alhaqu yunkiruhu aljahulu liannahu adima at-tasawwura fihi wat-tasdiqa fahuwa al-aduwwu likulli ma huwa jahilun fa idha tasawwarahu ya'udu sadiqa. Anasema mmoja katika washairi wa Kiarabu, alhaqu yunkiruhu aljahulu liannahu, haki anaipinga mtu mjinga kwa sababu mtu huyo mjinga adima tasawwura fihi wa tasdiqa, amekosa kutasawur, yani kuichunguza ile haki na kuiona vizuri ndani yake na kuisadikisha. Lau kama angeichunguza akaigundua vizuri, akaifahamu, akawa na ilmu ya kutosha katika ile, angeikubali. Anasema fa huwa aladuu likulli ma huwa jahilun, hiyo haki imekuwa ni adui kwa kila ambaye ni mjinga. Fa idha tasawwarahu yaudu sadiqa, lakini akija kuipevua vizuri, akaichunguza, akaibaini vizuri, akaifahamu vizuri, atarudi, atakuja kuwa ni mwenye kuisadikisha ile haki, lakini kwa sababu ya ujinga tu inapelekea kuikanusha ile haki. Haya ndiyo maneno ambayo ameyataja mshairi wa Kiarabu. Kadhalika anasema mwingine pia katika ushairi, wa kam min aibin qawlan sahiha wa afatuhu min alfahmi, wangapi katika wenye kutia aibu kauli sahihi kabisa, maneno mazuri kabisa akayatia aibu, lakini wa afatuhu min alfahmi, yani maharibifu yake ya kufanya hivyo yametokana na ufahamu, ufahamu wake tulikuwa ni mbovu. Haya ni maneno ambayo washairi wanayataja katika kuonyesha kwamba suala hili la kutofahamu, basi jambo hili ni baya zaidi. Sana sana itakapokuwa mzungumzaji wa maneno yake unaweza ukayatafsiri kwa wajihi mbili, wajihi moja ikawa ni mbaya na wajihi ya pili ikawa ni nzuri. Basi wewe ukaamua kuchagua wajihi uliokuwa mbaya katika kuleta talbisi kwa watu, hapo utakuwa umeharibu zaidi. Anasema ametaja al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala katika tarikhi yake al-Kabir an al-Hasan al-Basri rahimahullah qala, Hasan al-Basri anasema innama ahlakatuhumul ujma, si vinginevyo kilichowaangamiza wao ni al-ujma. Imetaja haya katika Sunan al-Mantiqi ukurasa 55 mpaka 56 kwamba kilichowaangamiza wao ni al-ujma. Al-ujma ni kwamba watu wao si Waarabu mathalan, lakini likaja matamko ya lugha ya Kiarabu, yeye akalitafsiri ile tamko katika lugha yake au katika maelezo yake namna alivyoelewa, kwa sababu si mjuzi wa Kiarabu, hilo basi likapelekea kubadilisha maana ya aya au maana ya hadithi, akaangamia. Kwa hiyo akasema Hasan al-Basri kwamba kilichowaangamiza wao ni al-ujma, na sababu kubwa ni suul fahmi, ufahamu mbovu katika kuelewa maneno. Kwa hiyo haitofaa mtu akaangalia kwa yule mzungumzaji alafu kisha akayanasibisha makosa kwa mzungumzaji kwa maneno ambayo inawezekana kuyawekea kusahihi maneno yale ya mzungumzaji. Anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, wa min a'zami at-taqsiri, anasema rahimahullah, na katika mapungufu makubwa nisbatul ghalati ila mutakallimin, ni kulinasibisha kosa kwa mzungumzaji, maa imkani tashihi kalamihi, pamoja na kuwezekana kuyasahihisha maneno yake, wajiriyanihi ala ahsani asalibi nnas, na kupita nayo maneno hayo kwa usulubu mzuri kabisa wanaotamka watu. Yani ukanasibisha kosa kwa mzungumzaji, kosa hilo ukichunguza vizuri maneno yake, kuna uwezekano maneno hayo ukayapitisha katika usahihi wa maneno, lakini pia ukapita nayo maneno hayo kama vile ambavyo watu wanavyoyazungumza katika usulubu mzuri kabisa, lakini wewe ukayachukua maneno ukayapotosha, ukayapeleka mbali ili uweze kupata muradi unaokusudia wewe, alafu kisha baada ya hapo uweze kuingiza zile adila na dalili katika kufedhesha watu, katika kutukana watu. Haya ni katika mambo mazito kabisa ambayo Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anayataja katika maneno hayo. Sasa ukisikiliza Muhammad Bachu namna anavyozungumza anasema hivi, maneno yake yameleta hatari tatu, nitabainisha ili Muislamu asije kubeba fikra za kipumbavu mpaka mwisho kama tulivyoona. Alafu kisha akasema, akataja ule akasema, kijana alimaanisha inapendeza watu wakatengewa muda kufundishwa mambo haya ya secular kama udaktari, uchumi na kadhalika, lakini shekhe aliyekuja kujibu akasema kwamba huu ni uhizbi. Hivi ndivyo ambavyo Muhammad Bachu alivyoelewa kwamba shekhe alichojibu kwamba kufundisha uchumi, kufundisha secular, kufundisha labda sayansi, huu ni uhizbi. Ndio alivyoelewa Muhammad Bachu. Sisi tunaweza kusema kwa sababu kutokana na umri wake mathalan bado ni kijana, wakati mwingine pia baleghe kama hivyo zinamsumbua, labda akikua anaweza akaacha zile ule mwasho wa baleghe ule ukiisha, anaweza akaacha maneno hayo, lakini kwa sababu bado mtoto mdogo na kuna mambo yanayomsumbua katika mwili wake, huenda yeye akatafuta ufahamu anaotaka yeye, alafu kisha akaja kunasibisha kwa mzungumzaji, alafu kisha akaja kufanya raddi kutokana na ufahamu ambao anautaka yeye. Sasa mimi nataka nimueleze kitu kama alivyosema Ahmad alivyosema Imam Ibn Rajab al-Hanbali, afdalu sadaqati ta'limu jahili au iqadhu ghafili, sadaqa iliyokuwa bora ni kumfundisha mjinga au kumzindua yule aliyeghafilika. Nataka nimwambie kitu kimoja, alafu waelewe lengo la majawabu yaliyojibiwa katika semina ile, labda yeye afahamu. Mimi nilikuwa katika ile semina, mimi sijahadithiwa, nilikuwepo mwenyewe mpaka semina inaisha. Katika kitabu kinachoitwa Qawaidun Muhimma fil Amri bil Ma'rufi wan Nahyi 'anil Munkar ala Dawi al-Kitabi was Sunna cha Dr. Hamud ibn Ahmad Ar-Ruhaili, alipotaja misingi muhimu katika kuamrisha mema na kukataza mabaya kwa mwangaza wa kitabu na sunna. Alipotaja huyu Dr. Hamud ibn Ahmad Ar-Ruhaili, huyu ni katika walimu wa Jamiatul Islamia Madina, akasema hivi: alqaidatu alkhamisa taqdimu alaham ala almuhim. Katika misingi, msingi wa tano katika misingi ya Ahli Sunna katika upande wa kuamrisha mema na kukataza mabaya, kuna msingi huu unaozingatiwa, ambao msingi huu mahizbi hawauzingatii: taqdimu alaham ala almuhim, kutanguliza jambo la muhimu zaidi juu ya lile ambalo ni muhimu lakini sio muhimu zaidi. Huu ni msingi katika misingi ya Ahli Sunna katika suala la al-amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar. Hakuna talibul ilmi ambaye anasoma elimu ya kisheria asiyefahamu msingi huu katika al-amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar, kwamba katika manhaji ya Ahli Sunna kuna msingi wa taqdimu al-ahami 'ala al-muhim. Na wakati mwingine pia msingi huu wanauita baadhi ya wanachuoni kwamba taqdimu al-aham fal aham, yani kutanguliza lile la muhimu zaidi, alafu kisha linakuja la muhimu zaidi, alafu kisha linakuja la muhimu lingine, mpaka tunakuja katika maslahi ya mambo madogo madogo. Hivi ndivyo ambavyo misingi ya Ahli Sunna wal Jamaa inavyokuwa katika kuamrisha mema na kukataza mabaya. Mahizbi wao wanawezekana jamii ambayo bado ina shirki, haijafahamu akida, haijafahamu manhaj, haijafahamu labda tauhidi, wao wakaanza kufundisha mambo mengine kwanza kabla ya kuwafundisha watu tauhidi. Hii si katika misingi ya Ahli Sunna. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama lamma ba'atha Muadhan ila al-Yaman, alipomtuma Muadh kwenda Yaman, jambo la kwanza lilomfundisha alimwambia anza na hili, kisha fuata na hili, kisha fuata na hili, kwa maana alimjengea misingi maalumu ya namna kufikisha dawa yake. Na jambo la kwanza lilomjengea ni kuanza kuwalingania watu tauhidi, hasa hasa katika jamii ambayo haijui tauhidi, katika jamii ambayo bado haijaona uzito wa tauhidi, katika jamii ambayo haifahamu manhaji sahihi, katika jamii ambayo imezongwa na uhizbia. Basi katika mazingira kama haya, katika dawa ya Ahli Sunna, katika misingi ni kuanza kutanguliza la muhimu zaidi, kuwalingania watu akida, kuwalingania watu manhaji, kuwalingania watu tauhidi. Hili ni jambo la kwanza linatakiwa lizingatiwe kwanza, alafu kisha mambo mengine yatakuja kufuata huku ambako yanakoelekea. Kwa hiyo kabla ya kuwafundisha watu suala la udaktari, suala la nini, basi unaweza ukawafundisha watu hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo hayo. Hili ni jambo lenye kuzingatiwa. Sasa itakapotokea mathalan Ahlusunnati wal Jamaa wakayachunguza mazingira tuliyonayo, Jamii tulionayo, jamii imezama katika ushirikina, jamii imezama katika uhizbia, jamii imezama katika bid'a. Wakaona kwamba jambo la muhimu la kulitanguliza katika jamii hii ni kuanza kuwalingania watu tauhidi, ni kuanza kuwalingania watu aqida, ni kuanza kuwalingania watu manhaj. Wakaanza kulitekeleza jambo hilo. Akatokea mtu mwingine akasema kwamba kila siku mada ni hizo hizo. Angalia litamko lake lilivyokuwa, kila siku mada ni zile zile. Umeshaelewa? Yaani kila siku mnazungumza hicho hicho tu, tauhidi, tauhidi, aqida, mada ni zile zile, bid'a, shirki na vitu kama hivi. Kwa nini msibadilishe mkaleta mada zingine za kiuchumi? Mathalan, mtu akatoa mapendekezo hayo. Tunasema katika misingi ya Ahli Sunna wal Jamaa ya kulingania wema na kukataza mabaya, huyu amekhalifu msingi huu wa kulingania mema na kukataza mabaya, kutanguliza la muhimu zaidi kabla ya muhimu mengine. Kwa nini? Kwa sababu hawa Ahli Sunna wal Jamaa wanatekeleza msingi huu. Al-amru bil ma'rufi, katika fil amri bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkar taqdimu al-aham 'ala al-muhim, kutanguliza la muhimu zaidi kuliko lile ambalo la muhimu lakini sio zaidi kama hili linalozungumzwa kwa wakati huu. Kwa hiyo akaleta maneno ya kwamba ni vile vile tu kila siku tauhidi inazungumzwa tauhidi, unazungumzwa uhizbia, zinakatazwa bid'a, watu wanaamrishwa sunna. Mtu analeta maneno anasema kwamba maudhui ni zile zile tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha tauhidi na hii iko wazi. Amekaa Maka miaka 13 akiwalingania watu tauhidi. Atakapokuja mtu akasema maana ni zile zile kila siku abudiwa Allah mmoja, Allah mmoja, kwa nini asingefundisha na kitu kingine? Tutamhukumu vipi mtu kama huyu? Hata kama hicho tunachopendekeza ni kitu kinachofaa, lakini maadamu anakuwa amekwenda kinyume na msingi huu wa taqdimul ahammi ala almuhim, basi huyu tunamhukumu kwa maneno haya ni maneno ya kihizbi kutokamana na hali halisi ya jamii iliyokuwa nayo. Sisi tumefahamiana vizuri mpaka hapo. Hili shekhe aliliona kwa mbali kabisa, na mara nyingi Allah walipe wa mashekhe wanapoulizwa maswali huwa wanaangalia mbali kabisa, haya maneno yamekuja kwa sura gani, pia haya maneno yamezungumzwa lugha gani, lugha iliyotumika, mada ni zile zile tu, wazungumzaji ni wale wale tu. Unamaanisha nini kuzungumza hivyo? Unamaanisha nini kusema hivyo? Mada ni zile zile kwa maana kwamba mmezichoka. Mada ni zile zile kwa maana jamii ishaelewa tayari, tuingie mambo mengine. Jamii ishaelewa tayari. Ndio hivyo kweli tauhidi inakwenda hivyo. Miaka 13 Mtume sasa anafundisha tauhidi. Kuna watu wameingia katika Uislamu wana miezi, wana miaka, kama unavyofahamu katika nchi ya Tanzania, ukipita katika mitaa utaona kuna kibanda wameandika mganga fulani anapatikana sehemu fulani, watu hawashtuki. Ukiona kibango wameandika sijui mganga kutoka Sumbawanga anarudisha mchumba, watu hawashtuki, wanasoma, watu wanapita zao. Lakini maeneo haya haya ukibandika picha ya uchi, mtu anamuingilia mtu kwa uchi ukabandika, jamii yote itakuja kushtuka. Hey, kule nini? Kumbe lile la mwanzo la mganga fulani lile ni baya zaidi kuliko hili. Kwa nini? Kwa sababu jamii bado haielewi tauhidi, jamii bado haijajua uzito wa shiriki, na vitu vya kawaida. Lakini hili ambalo labda ni picha tu imebandikwa ya uchi, mtu yuko uchi, jamii inakuja kushangaa, ina react kuona kwamba ni jambo kubwa, kwa maana kwamba bado jamii wanaona kwamba kuna madhambi mengine makubwa zaidi kuliko shirki. Kwa hiyo kutoka katika mazingira kama haya, linapotangulizwa jambo la muhimu zaidi, alafu likaja la muhimu lingine, mtu akaja kuleta maneno kwamba mada ni zile zile, wazungumzaji ni wale wale, anakusudia nini katika maneno hayo? Tena katika mazingira ambayo watu wanafanya msingi wa ahli sunna katika kuamrisha mema na kukataza mabaya, kutanguliza muhimu zaidi, yeye analeta maneno ya kuonyesha kwamba ni kama vile tumechoka, jamii inataka tupate wazungumzaji wengine wenye mada zingine, sio hizi tena. Maneno kama haya tunahukumu kwa maneno haya ni maneno ya kihizbi, na ndiyo maneno ambayo Sheikh Abu Hashim Allah muhifadhi aliyakusudia maneno hayo. Lakini Muhammad Bachu Allah amuongoze, yeye akatafsiri maneno haya kwamba shekhe ameharamisha kusoma elimu hizo, kusoma uchumi, shekhe ameharamisha kusoma biology, shekhe ameharamisha kusoma physics. La, Sheikh Abu Hashim alisema maneno haya, mada hizi za uchumi wapelekee mahizbi wenzako wakafundishe kina Barahiani. Ni sahihi, wao hawaangalii msingi huu. Wanaweza wakasimama mbele za watu ambao wanashiriki wamevaa mahirizi, lakini wakasimama wakazungumza namna ya kupata pesa, kutengeneza sabuni, Dunia tunaipata vipi? Wanaweza kukimbilia kwenye mambo hayo. Ahlus Sunna wal Jamaa wanatanguliza kwanza dini, wanatanguliza kwanza manhaji, wanatanguliza kwanza aqida katika kuamrisha mema na kukataza mabaya, alafu kisha huko baadaye wanaweza wakafundisha vitu kama hivyo. Lakini kwa jamii tulionayo kwa sasa hivi, kwa mujibu wa misingi ya Ahlus Sunna wal Jamaa, basi jambo la kupatiliza katika aqida ni jambo la kwanza, litangulizwe kwanza hilo kabla ya mambo mengine. Kwa hiyo Muhammad Bachu uelewa wake yeye alivyoelewa, alielewa kwamba shekhe ameharamisha usomaji wa elimu hizo. Na ukichunguza vizuri maneno ya Sheikh Abu Hashim, hakuna sehemu aliposema kwamba usomaji wa elimu hizi ni haramu. Au ukichunguza vizuri ufafanuzi aliotoa Sheikh Abdul Fadhil Allah mhifadhi, hakuna kipengele kinachoonyesha kwamba shekhe amemaanisha usomaji wa elimu hizi ni haramu, bali miaka mingi, maana hii ni namba moja, itakuja namba mbili, anasema tuliacha kusoma miaka hiyo aliyosema yeye, hiyo sio 2013 sio 2010 na ngapi, miaka hiyo aliyosema yeye ndiyo miaka ambayo tumewasikia mashekhe hawa wakipambana na makhawariji kuhusiana na elimu ya sekula, na wao wakieleza kusema kwamba elimu hizi yafaa kusoma, lakini elimu ya sheria ni bora zaidi kuliko elimu hizi. Miaka mingi sana huko nyuma, na maneno yao yapo. Sheikh Abdul Fadhil amesomesha al-Usul Thalatha, ametaja katika ufafanuzi wake kwamba inafaa kusoma elimu hizi. Watu tumemsikia miaka mingi iliyopita, lakini leo anakuja kusema kwamba shekhe hawa wanamaanisha kusoma elimu hizi ni haramu. Kisha hapo akaanza kutaja fatawa za wanaochuoni katika kumuunga ule ufahamu wake mbovu ambao yeye aliyokuwa nao. Kwa hiyo kam min aibin qawlan sahihan wa afatuhu min alfahmi, wangapi katika watu ambao walioitia aibu kauli sahihi, wakaikosoa kauli sahihi, lakini madhara yake majanga yake ya majanga yaliyotokana na hayo yametokana tu na ufahamu. Ndio maana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akasema min a'zami at-taqsiri nisbatu al-ghalati ila mutakallimin, katika mapungufu makubwa, udhaifu mkubwa, makosa makubwa ni kulinasibisha kosa kwa mzungumzaji, maa imkani tashihi kalamihi, pamoja na kuwepo uwezekano wa kuyasahihisha maneno yake, wajirianihi ala ahsani asalibi nnasi, na kupita nayo kwa usulubu mzuri kabisa wa watu. Lakini kuyatafsiri maneno haya kinyume, kwamba shekhe amekusudia kuharamisha secular, shekhe amekusudia kuharamisha sijui biology, shekhe amekusudia kuharamisha physics, amekusudia kuharamisha uchumi na vitu kama hivyo. Tunasema huu ni ufahamu wako wewe Muhammad Bachu. Ukikuwa utaelewa wakubwa wanamaanisha nini. Wanapozungumza wakubwa, wakati mwingine wadogo hawaelewi, hatuwezi kumlaumu sana. Akikuwa ataelewa wakubwa wanamaanisha kitu gani. Alafu jambo lingine la ajabu ili naona Muhammad Bachu anaweza akalijibu hili, anaweza akapapatuka akaja kulijibu hili. Jambo lingine la ajabu ukichunguza, tukisema tuchukue ufahamu wake huyu Muhammad Bachu, yeye anasema hivi kwamba shekhe, tuchukue kwa ufahamu wake yeye kwamba shekhe anaharamisha secular. Kwa nini aharamishe secular? Kwa ufahamu wake yeye Muhammad Bachu, kwa nini shekhe aharamishe nini? Aharamishe secular. Na katika mada ya pili tutaona jawabu la Sheikh Abu Hashim Allah mhifadhi kwamba hakuna mtume aliyetumwa akafundishe watu secular. Maneno haya Muhammad Bachu alikasirika sana na akathibitisha kwamba yupo mitume alikuja kufundisha secular, yani akathibitisha kweli kweli maneno kama haya kwa ufahamu wake yeye, namna alivyomuelewa shekhe, kwa ufahamu wake yeye. Tuje kwa ufahamu wake yeye. Barahiani katika kuzungumzia swala la secular alisema ni elimu inayopinga Mungu. Sawa, afu akaelezea akasema tena ni elimu inayopinga dini. Secular ni elimu inayopinga Mungu, ni elimu inayopinga dini. Tufahamiana vizuri mpaka hapo eh? Naam. Sasa ikiwa Shekhe Barahiani ambaye wewe umemsifu kwamba ni salafi wa kweli, umemsikia anasema basi Barahiani ni salafi wa kweli jamani, lakini anasibishiwa tu hizbia, ni salafi wa kweli kabisa, kamsifu hivyo. Ikiwa Barahiani anasema elimu ya secular ni elimu inayopinga uwepo wa Allah, kadhalika pia ni elimu inayopinga dini. Hivi akija Sheikh Abu Hashim akasema hakuna mtume yoyote aliyekuja kufundisha secular, alafu wewe unakuja kumpinga Abu Hashim kwamba hakuna mitume walikuja kufundisha secular, wakati huo Barahiani kasema secular ni elimu inayopinga uwepo wa Allah, ni elimu inayopinga dini. Hivi ni nani atakuwa na maneno mabaya zaidi katika nukta hii kuliko mwenzake? Nani atakuwa na maneno machafu zaidi kuliko mwenzake? Ni Sheikh Abu Hashim Aliyesema hakuna nabii aliyekuja kufundisha secular, yani aliyekuja kupinga aliyekuja kufundisha elimu ya kupinga uwepo wa Allah, au wewe uliyekuja kumradi Sheikh Abu Hashim ukasema kwamba mitume wote wamekuja kufundisha secular, yani wamekuja kufundisha elimu inayopinga uwepo wa Allah. Anaweza akasema Barahiani akasema wapi? Labda hakumuelewa, labda mimi nimwekee Barahiani aliposema kwamba elimu ya secular ni elimu inayopinga uwepo wa Allah.
Ya kupelekwa huko.
Nenda katafute mahizbi wenzako kina Barahiani wafundishe utu. Nenda katafute mahizbi wenzako kina Barahiani wafundishe utu.
Sasa hii ni hatari ya kwanza ambayo yajitokeza katika maneno ya shekhe kuwa
Unaona? Kwa hiyo akaja kutafsiri maneno haya kwamba kuna hatari hapa inayojitokeza katika maneno ya Shekhe kwamba kufundisha elimu hizi ni elimu ambazo haifai. Sasa Barahiani yeye alipotaja secular akasema secular ni elimu inayozungumzia kukataa uwepo wa Allah. Barahiani anasema hivi.
Knowledge. Katika malengo ya taasisi yao ni kuleta athari katika jamii elimu ya Kiislamu, kwenye mibano religion and secular, elimu ya dini na secular. Secular maana yake biology, chemistry, physics, mathematics, unaona eh? Sasa si ndio katiba hii inasema hivi kwamba moja ya malengo yao watafanya hivi. Halafu katika utawala wa taasisi wamesema wameanzisha department ya pre-primary school education, pre and primary school education, secular and religion. Tena safari wameanza na secular halafu religion, kwamba wataanzisha nani shule za nasari na maprimary, elimu ya secular na ya dini. Haya, hivyo hivyo kutaanzishwa kitengo cha sekondari na elimu ya juu, kutakuwa na secular na dini. Tena ili secular hatuitumie sisi, neno baya sana. Secular maana yake ni elimu inayokataa Mungu. Sisi tunaita elimu ya mazingira au mitaala, lakini ukisema secular, elimu inayokataa dini.
Unaona Barahiani anavyosema kwamba secular ni elimu inayokataa Mungu.
Na elimu ya juu kutakuwa na secular na dini. Tena ili secular hatuitumie sisi, neno baya sana. Secular maana yake ni elimu inayokataa Mungu. Sisi tunaita elimu ya mazingira au mitaala, lakini ukisema secular, elimu inayokataa dini.
Kwa hiyo ikiwa si Sheikh Barahiani ambao wamemsifu wanasema secular ni elimu inayokataa dini, inayokataa uwepo wa Allah. Alafu Sheikh Abu Hashim akaja kusema hakuna nabii aliyekuja kufundisha elimu za secular, kwa maana elimu inayokataa uwepo wa Allah. Wewe Muhammad Bachu ukaja kuthibitisha kwamba mitume wote walikuja kufundisha elimu hiyo. Nani atakuja kuwa na maneno mabaya zaidi kuliko mwenzake? Naomba unijibu hili swali Muhammad Bachu ikiwa unaweza. Hii leo nimekujibu kwa ustaarabu tu sana kupitia maneno yako ambayo umeyazungumza. Allah akijalia.